Oh, of course, it's a home match. You have to play taking a lot of risk. We did that. We tried to control the play, to control the number of chances. But it's also difficult when you control the game, you make chances, and you don't get a reward, yeah? So it becomes more difficult and difficult and difficult. And the opponent is also organized with a counter strategy to attack, and he was also successful in his way of play. So I think it's also another lesson for us to learn and to build on where we are. It's now the responsibility of the team, because it's one thing when you are able to create a chance, and then the other thing we have to create some hammer whether we can bring some composure to the players in front of the goal, that they can be more calm and finish, because it takes a lot of energy and effort to create one good chance. So at least we should be clinical and we should be more composed in front of the goal to make sure at least the anxiety goes away and we remain real composed and we remain professionals in front of the goal. For sure, we cannot replace Chuku because it is difficult in football to replace an individual. But I think the position is well covered. But we are watching him. He's recovering very well. But I don't want to get into the details. Sababu ni mambo, it has something to do with the medical team. And I'm not an expert to give all the details about how long you'll be out.
Dakika 90 zilikuwa ni za mbinu zaidi. Mchezo wa ugenini lazima ucheze kwa strategy. Tulijipanga baada ya mechi ya Dodoma Jiji, tukafanyia mazoezi plani ambayo tutakuja kuitumia huko. Tuliwaona Tabora wakicheza mechi zao, tukaangalia weakness na strength, tukaangalia na sisi tuna nini cha kukitumia. Tukaelekeza darasani, tactical board, tukamia video. Wana mapungufu vijana, lakini marekebisho tuliorekebisha wamekuja kuyafanyia kazi, tumepata ushindi huu hapa. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu kwa kujituma kwenye mazoezi, usikivu wa kufuata maelekezo. Tumecheza kimbinu, zile mbinu zimetupa haya magoli matatu na hizo pointi tatu. Lakini pia tunapongeza uongozi wetu kwa jinsi ambavyo wanatusupport, tutakuwa na mahitaji ambayo wanatutimizia. Lakini tunawapongeza wachezaji wa 12 hawa mashabiki wetu ambao wametoka Babati kusafiri usiku mpaka kufika hapa kuja kutupa nguvu. Hamasa yao pia imechangia wachezaji wangu kuwa na morali pale katika pitch. Tunashukuru kupata matokeo, tunawapa pole Tabora, ni timu nzuri, lakini ndio hivyo tena katika harakati za kutafuta ushindi. Mimi mipango yangu ni kuendelea kujituma zaidi kuwapa maarifa vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wangu naocheza nao ni wachezaji local tu, bado sijaanza kutumia wale ambao ni maforena ambao hawajapata vibali bado. Kwa hiyo kwa hawa wadogo dogo ambao wapo, kuendelea kuwapunguza kwa polish mapungufu yao yakipungua, najua watatoa tija zaidi, kwa sababu na wenzao wengine tunasafiri nao kama hivyo, wanawapa moyo ili na wale watakapokuja kuingia wengine, basi tupate muunganiko mkubwa na tupate matunda zaidi, kwa sababu ushirikiano upo. Kila timu tunayocheza nayo ni tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo kila tutakapoona opponent tuna mahitaji ya kucheza naye kwa mbinu fulani, tutabadilika kutokana na opponent wetu. Hatuwezi kuwa tumekalili kile kitu tunachokifanya kila siku kiwe vile vile.